Licha ya vikosi mbalimbali vya usalama kufika katika eneo la kiwanda cha Mult Cable Limited kilichopo eneo la Kijereshi, kata ya Igoma jijini Mwanza, ambacho kimeteketea kwa moto kwa ajili ya kuudhibiti, jitihada hizo zimeonekana kushindwa. Jeshi la zima moto kutoka mkoani Mwanza sambamba na vikosi vingine vya ulinzi na usalama vikiwemo vya kibinafsi vimefika eneo hilo kwa ajili ya kudhibiti moto huo. Kiwanda hicho kinatengeneza nyaya aina ya master cable, bulbs sambamba na bomba za kupitishia maji na nyaya. Akizungumzia tukio hilo, mmoja kati ya wamiliki wa kiwanda hicho Hassan Mohamed amesema hii ni ajali kama nyingine licha ya kwamba imewasababishia hasara kubwa. Chanzo cha moto huo kimesemekana kuwa ni hitilafu ya nguvu za umeme.
Kwa kwamba serikali ya sasa ipo imara, sababu msaada tuliopata kwa zimamoto na misaada ya watu wengine kwa kweli wametusaidia sana, tusaidia sana, hatuna la kuwashukuru ila ni kazi ya Mungu. Moto ukiwa utakuja ni kazi ya Mungu, imeandikwa. Sababu mpaka dola naye imekuja kutusaidia FFU, unajua kwa kwamba tumepata msaada mkubwa sana. Tunashukuru sana serikali ya rais wetu, kwa kweli tunaona sio kama zamani.
Kwa upande wake, kamishna msaidizi wa jeshi la zimamoto na uokoaji mkoani Mwanza Andrew Mbate amesema licha ya jengo hilo kuwa na baadhi ya bidhaa au vitu vya maji maji, yani vimiminika, ambavyo vimekuwa vikichochea moshi kufurutuka zaidi, bado watapambana kuhakikisha kwamba moto huo umedhibitiwa bila kujali muda.
Hakuna shida, moto unazimika. Huu moto umeendelea kuwaka kwa muda mrefu kwa sababu kwanza tulitoka mbali, tumekuja hapa, wao wametupigia simu wakati moto umeshashika godown. Kwa hiyo tumefika hapa kwa wakati, nimekuja. Wameendelea kuzima moto kwa wakati na hakuna uchelewesho. Hata wale waliopiga simu wamepiga kwa wakati.
Naye kaimu kamanda wa polisi mkoani Mwanza Advera Bulimba amesema tukio hilo limekuwa kubwa, lakini wanasaidiana na vikosi vingine kuhakikisha kwamba usalama umeimarishwa zikiwemo mali za watu.
Askari wetu wako wengi wa kutosha, sababu jeshi la polisi kunapokuwa na tukio la moto kama hili au tukio lolote lingine, zimamoto wanaendelea na kazi yao, lakini polisi kazi yetu kubwa ni kuhakikisha kwamba usalama wa raia na mali zingine unaendelea kuwa imara. Kwa hiyo hilo tumehakikisha askari wetu wapo wa kutosha na usalama upo wa kutosha.
Kutoka jijini Mwanza nikiripotia MCL Matukio, jina langu Jonathan Musa.